Maafisa wa usalama wakifanya maandalizi ya mwisho kabla ya kuondoka kuelekea katika kambi zao kupambana na wezi wa mifugo ambao kwa muda wa wiki mbili wamezua hali ya taharuki katika maeneo ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini na kusababisha mamia kuhama makwao. Kamanda wa polisi wa utawala Baringo Robinson Dhiwa amesema operesheni hiyo italenga maeneo ya Karatuko, Yatia, Kagir, Chepkisin na Kinyach yaliyoko Baringo Kaskazini, huku maafisa wengine wakiendeleza operesheni hiyo katika maeneo ya Arabal, Chebinyiny, Kasiela, Nosukro na Rugus, Baringo Kusini.
The mission of this operation is to restore order in the affected areas, recover all stolen animals, drive away Pokots from those areas, because that is not the area. The area is in Tiaty, but they decided deliberately to come and evict the Tugens and Ilchamus from the area.
Ndhiwa aliongeza kuwa maafisa wa usalama walipata mifugo kadhaa iliyoibiwa katika eneo la Kinyach na kuahidi kuwa operesheni hiyo itahakikisha usalama unadumu.
As a government, we cannot sit as citizens of this country are ejected from their homes.
Nafikiria kwa introduction.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet ametangaza kuwa shughuli za kuwasaidia wakazi wa kaunti hiyo zimeanza tena baada ya kusitishwa kutokana na hofu ya mashambulizi.
On behalf of the leadership of Kenya Red Cross Society, we want to thank both the central government and the county government for the decisive action that they have taken in addressing the issues affecting the county.
I would like to urge our people from Baringo County to know that Kenya Red Cross is a non-partisan organization. It belongs to Kenyans, it belongs to members. I am a life member, and that the reason why we are members is so that it can help those people who are in need.
Tayari magari ya shirika hilo yameonekana yakisafirisha vyakula vya misaada pamoja na bidhaa nyingine kwa waathiriwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.